Any other MP tumesahau? Eh? Oh, Bomachoge Bwana Barongo, karibu sana. Ehe. Tuko na MCA wa Mwiki. Asante sana. Wa Mavati anasimama hapo Mathira. Moraa anasimama pale Nairobi. Na Kongo kutoka pale Ruiru. Pemwa kutoka Kasarani. Gacheri kutoka wapi? Gacheri hapa Murang'a. Haya, asante sana. Thank you. Ndio haya niandikiwe, wengine nitawataja. Keteni nitawataja. I'll mention you. Before I call the principals waongee, wacha niulize on behalf of the former legislators, mzee wetu Maina wa Kamanda akuje aseme moja. We benefit from your wisdom because you have been around for a long time. Mzee Kamanda. Wakisha hapo.
Our God is good and all the time. Tusalimiane hivi. Asanteni sana viongozi wetu wakiongozwa na kinara wetu wa DCP na viongozi wote na mzee wetu wa nguvu sana hapa anaitwa Kalonzo Musyoka, mtu ambayo namjua kwa historia ya kusaidia Kenya hii. Mama wetu ambao tumeenda hatua sana kisiasa Kenya hii, JB Muturi my brother, ambayo ako na chama ilikuwa yetu ilivuma sana, wote tulichangia kama DP, viongozi wote. Mimi nimeitwa hapa tu kwa jambo moja. Kanisa, sisi Martha na wengine tulienda Eldoret tukiwa na Mwai Kibaki kuzika watu 28, Martha ulikuwako, mimi nilikuwako, ambao waliuawa kwa kanisa. Na saa hii tena tumepata shida ingine ambao vile vile watu wanataka kuuawa kwa kanisa. Mimi nawauliza viongozi wetu ambao wako hapa mbele yetu, Kenya yetu ya Excellencies ambao mko hapa iko mkononi mwenu sasa. Mtuweke kwa matope ama mtuondoe, tuondoe huu muuaji tafadhali. Mushikane ndio tuondoe muuaji kabla hajaua sisi zote. Tuko pamoja? Na mimi ninataka kusema njia mwafaka ya kutoa huyu muuaji kwa kiti. Mzee wetu hapa wa kutoka Ukambani, nampenda sana Kalonzo Musyoka. Wewe umefunga karibu coast kukunja mpaka mahali inaitwa Ukambani. Umefunga kura yako, hata ikienda wapi iko mkononi mwa nani? Mwa Kalonzo. Wale kina Eugene na natembea kule, ninasikianga wakisema kila wakati wataungana chama yao kwanza ijenge Western ndio tuje pamoja. Wacha niwaambie sisi wa Kikuyu, ukisikia Mkikuyu, ukisikia wa kabila, Martha wa kabila ni Mkikuyu tu Kenya hii. Wale ambao tumezoea siasa hiyo ya Moi na sasa tuko nayo ni ya Ruto. Mukabila ni nani? Mwaigua mundu uretwo mukabila ni andu acio, mukamenya Mugikuyu ni urekwo atia. Kwa hivyo mimi nawauliza kwa njia ya heshima, 2022 election ambayo iliisha, Hakuna Mkikuyu alisimama kiti ya president. Tulichagua Ruto, wale wengine wakachagua baba. Na sisi ni Wakikuyu. Na bado tunaitwa Wakabila. Bado tunaitwa nani? Wakabila. Riggy G, enda na hiyo ukabila yako, uunganishe Central na Mount Kenya yote. Wacha uitwe mkabila. Wacha uitwe mkabila. Kama ukabila ni kulete watu pamoja, wacha uitwe mkabila. Ndugu yetu Bwana Matiang'i, ndugu yangu, nampenda sana, tumekuwa naye kwa serikali. Na wewe mzee wetu, tufungie huko kwa Wakisii na utufungie huko Luo Nyanza, Migori, ufunge yote. Ufunge huko yote. Vile Kalonzo amefunga padi hii hapa Central. Central kuna kitu mnataka jameni? Si imefungwa? Central imefungwa? Imefungwa. Imefungwa na nani? Imefungwa na nani? Imefungwa na nani? Akiongozwa na Muturi na mama wetu ambaye yuko hapa. Wa Kenya na Wakenya wote. Msipofanya namna hii tuanze kupigana hapa kidogo kidogo, Kasongo atatuingilia. Mukishafunga huko Gikuyu kiri mwaka wa hiti niguo. Ni mwe mwaka wa hiti? Ni ũhoyanagwo rigi? Ni ũhoyanagwo rigi? Andũ mambe makahinge kwao. Andũ mahinga kwao rĩu macoke maikare metha-inĩ. Ni kweli? Mkifunga kwenu na wale wengine kwenu, tuje pamoja. Sasa mkitaka kusema ni mama wetu president, museme ni Matiang'i, museme ni Riggy G, museme ni Kalonzo, museme ni Muturi, lakini mumefanya nini? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you, mzee wetu. Let me request the Honorable Jane Kihara to speak on behalf of the members of the National Assembly. Mheshimiwa mama wetu.
Thank you, Excellency. Excellencies, wale tuko nao, Matiang'i, Her Excellency Martha Karua, His Excellency Rigathi Gachagua, my counsel, wakili wangu, nikishikwa ni ananitetea, His Excellency Kalonzo Musyoka na Excellency Muturi. Mimi nimefurahi sana kuja Gitugi. Gitugi nilikuja zamani kidogo, my sister was in school in Gitugi, Gitugi Girls. Hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kutembea hapa. Na tumefurahi sana kanisa for allowing us kuja kumjibu Ruto. And for avoidance of doubt before I say anything else, wamenizungusha kwa mitandao ati nimehamia kwa Kasongo. Ati kambi ya Riggy G imevunjika kwa sababu Jane Kihara ameenda. Let me tell you, mimi kwa Kasongo hakuna kitu niliwacha ati naweza rudia. Riggy G, hata ukirudi kwa Kasongo mimi utaniwacha nje. That is how serious it is. Watu wa mlima tumeambiwa na Honorable Commander, tumekuwa wakabila kwa sababu vita imerudishwa hapa Mount Kenya. Inataka ipandikane ama ionekane ya kwamba vita iko mlima, na ni hawa wanatuletea. Na walianza bunge when they were impeaching His Excellency Deputy President. Wajaluo walisema they will not sign the impeachment before the Kikuyus do it. Wakalenjin wakasema vile vile they will not sign the impeachment before Mount Kenya does it.
So actually, Riggy G was impeached by Mount Kenya MPs. Hao ndio walianza. Wakasaini, ndio hao wengine wakasema, kumbe hawa hawana haja na mtu yao. Riggy G, simama pale, wewe ni Mkikuyu, wewe ni wetu. And you have been vindicated because tulienda nchi hii. Tukizunguka, siku hiyo haukuwa Mkikuyu. So what we are saying, vile tumeambiwa, hawa viongozi ile tutawauliza ni wakae kimoja mpaka tutoe hii mtu. Kuna kanisa nilienda Limuru na niko kanisa na ni mchungaji alisema sisi ndio tuliombea hii njangili iingie na sisi ndio tutaiombea itoke. Nikastuka, na ni mchungaji alisema hivyo. That is how bitter Kenyans are. Hakuna mtu hajateseka, hakuna mtu hateseki, biashara haziko. Juzi akasema ati watoto warudi shule bila pesa, bila uniform. What are you telling the teachers? Masomo imeisha. Amemaliza masomo. Wametuimbia SHA inafanya, SHA inafanya. So this is a competition of corruption in this government. Kila mtu mahali yako ni kuiba, wanaiba. They want to steal. If you want a future for generations, we must vote Ruto out. He has to go. Wewe fanya yako. Mtu asije kusema ati ni akaiya, ni akaiya. Wewe fanya yako. Chukua kura, wewe piga. Usiseme hautapiga kwa sababu itaibiwa. Itaibiwa na nani? Hata siku hiyo, hata 2022 ndio tulikuwa tunasema. Kwa hivyo nashukuru sana watu wa Murang'a, mmetupokea vizuri. Nimeona askari pale nikastuka, lakini mimi nimezoea hiyo tear gas. Ni Othaya tu sikuwa juu nilikuwa sijisikii, nilikuwa na mgonjwa kidogo. Kila mahali uko Kariobangi, uko Shamata, everywhere, hata Mwiki, I have been around. The youth of this country, the future is yours. You have to protect this country.
Let me request Professor Kagwanja to say something on behalf of professionals. Mnajua Professor Kagwanja? Alisaidia Mwai Kibaki 2007. Atusaidie asitusaidie? Ako na akili mingi sana. Na we need his brains atusaidie.
Oh, good. Thank you. Your Excellency, the Second Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, 10th Vice President of the Republic of Kenya, my party leader, Martha Karua, my former boss, and now the Jubilee Party, and my brother, Matiang'i, kiongozi wangu, my schoolmate, my former leader and everything, JB Muturi, my former senator in Murang'a, Kembi Gitura, mzee wangu, mshauri wangu, Maina Kamanda, viongozi wote wako hapa. I just want to say one thing. If you have planted a seed, be proud of it. This is my student. I taught this young man when he was very young, Form 1 and Form 2. Si tumejaribu? So, just good evidence. To be honest with you, I had not made any note to speak. But I came here today. I normally don't come to these meetings. And this morning I said, I want to be part of the Othaya team. Because we defended this constitution. I was the CEO in fighting this constitution. I know we fought with Mheshimiwa Ruto. I was on the yes side with Kalonzo Musyoka and others. But we believed that after we have implemented the constitution, we will honor it.
So I came here today to stand for the Constitution. Mheshimiwa Gachagua, let nobody threaten your life because it is defended by our Constitution. We are not Uganda. We are not Tanzania. We are Kenya. Ask the British, they will tell you who we are. Even when we have no gun, we will win. Even when we have no choppers and helicopters and bombs, we will still win. Because that is who we are. We are Kenyans. Be proud that you are a Kenyan because you'll be protected by Kenyan. And the day that somebody has done what is wrong for this country, they don't live long. I've been reading a chapter on JM. Let me stop there. Right? So, our people, let me welcome you to Murang'a. My home is just next door in Kangema. So, let me welcome you here. But we came personally in solidarity with yourself. Your life is precious to us.
Asante. Tuko na Mohamed Kahiafi from Northeastern aongee on behalf of the aspirants, wale ambayo wanatafuta viti.
Wakenya wenzangu, habari zenu? Habari zenu tena. Kitu ya kwanza, the first thing I want to tell my fellow Kenyans is usishikie mambo ya Duale. Duale ni mwizi. Duale has got no history in Kenya. Duale baba yake alikuwa shifta. He was opposing the Kenya government. Alikuwa militia. Kwa hivyo mtoto ya militia bado ni militia. We got total respect with other Kenyans. Tunaheshimu Wakenya wengine. Nobody hates Somali community. Saa huu ukitoka nje saa hii utakuta Msomali hawker ambao anauza belt, mshipi, hats, kofia. Kwa hivyo kama Wakikuyu wako na shida na Wasomali, wangeanza na hawa hapo, sio? Kwa hivyo ni mrongo tupu. Tulieleza wengine. I'm also today happy to see Mr. Matiang'i. He was with us, I was with him when he was the Interior Ministry. Alituuliza Al-Shabaab tuangamize namna gani? I was a chief mkutano ya Garissa. Niliwaambia usitafute Al-Shabaab mahali ingine. Sisi hapo machiefs ndio sympathizers, and once we are ready to flush them, Al-Shabaab ataisha. Alinipatia job group, nilikuwa K. He gave out instruction to the PS. Thank you very much. Let us come to the point now. Let us come to the Gachagua, Muturi, Kilonzo. You know what the Somalis are saying? Vile Duale anasema usiku, anasema watasambaraka, wataenda, Matiang'i atasimama, Rigathi pia hivyo hivyo, Kilonzo, alafu Kilonzo ataruka upande yetu. Kwisha. Lakini hiyo ni uongo, hiyo ni uongo. Kwa hivyo we are leading a crusade. Now I started a caravan. Na tunaenda mpaka Northeastern. Tunataka nyinyi pia mkuje huko tu, let us falsify them. Kitu majabu, Our governor in Mandera, period of the last election, he was staying a flat in Hurlingham. You know how much a flat cost in Hurlingham? Today, alinunulia kijana yake 100 million plot ya Karen. Bibi yake wawili hivyo hivyo. Haya, Parkland, 2.4 million billion shillings in the where is he getting this money from? Kitu majabu, juzi aliitwa kwa Senate. He was unable to know the difference between a seedling and a seed. I'm a farmer in mahali naitwa Kalalio, just 18 kilometers. Kama mimi sijapata hiyo seedling na it's along the bank of the river, sema mahali ingine, sema mahali ingine amelete. Kama in my home village, just 18 kilometers from the headquarters office, mahali gani alipeleka? Ni uongo tupu, ni uongo, ni uongo tupu. Haya, Eldas MP alisema ati mimi nilijenga shule 18 48 primary schools in Eldas, na alisema Eldas is bigger than Central Province. Can I ask him only one question? Location moja katika Mathira constituency, location moja, the voters are over 20,000. Na yake is no more than 17,000 the whole constituency. Sasa anajivunia nini? Ni maendeleo gani anajivunia huko Eldas? The only thing is he's a broker. He hops from one party to another. Asanteni sana. Mungu abariki nyinyi. Rigathi, Kenya ni yako. Kalonzo, chungana na Farah. Ni mwizi, ni mwizi. Chungana. He kneels down, he kneels down when he wants something from you. God bless you all. I am representing Northeastern DCP. God bless Kenya.
Asante. Have Senator Wambua on behalf of our cousins. Mwambie hi cousin. Hi cousin. Kuzo hi.
Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote. E Bwana nipandishe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sitaongea maneno mengi. Mwanzo, Reverend, we are so blessed. We are so, so blessed by your ministering this morning. Na ukanikumbusha neno moja ambayo ni ya muhimu sana kwa maisha yangu. Now be strong and do not fear. I've realized, Reverend, ni kabla sijasema nilikuwa nataka kusema, kuna jambo ambao Mungu anachukia sana. And that thing is called fear. Yaani watu ambao wako na uoga, Mungu anachukia, hapendi watu wa uoga. No wonder when Moses died, God told Joshua, And your cousins wamesema nikifika hapa nisalimie makuzo. Mnapokea salamu za makuzo? Mnazipokea? His Excellency Rigathi Gachagua, there is one thing you know. Kwa matendo si kwa maneno. Your cousins have stood with you. Yaani Wakamba wamesimama na cousins wao. When there was reason for a cousin to show up for a cousin, we have never disappointed. Na sisi tukisema tunasimama na wewe, tunasimama na wewe. When they tried to destabilize the government of His Excellency Mwai Kibaki, our party leader led the community to stabilize Kibaki's government. When they said that they wanted to impeach Rigathi Gachagua, our leader called us and gave us very firm instructions that you can never have a hand in the slaughter of your brother. Ni lazima mtasimama na ndugu yenu. It doesn't matter. It doesn't matter what you feel about him. It doesn't even matter whether you like him or you don't like him. He is your cousin, you must stand with him. Na sisi, we were aligned. Sasa mimi nimekuja hapa leo kwa jambo la muhimu sana, His Excellency. I saw what happened to you people last Sunday. And my heart bleeds for this country. Yaani tumefika sasa tunataka kuua watu kwa kanisa. Really? Me, I want to stand here kama kiongozi in this country, as a son of a pastor, na mimi mwenyewe kama mzee wa kanisa, kusema if there was any curse that was remaining for the administration of one William Samoei Ruto, that curse was dispensed last Sunday and it will never be cured. You can't attack people in church. You can't want to kill people in church. You must respect the place of worship. Ya mwisho, I expected two things that have not happened. I will not blame anyone. I will continue to pray to God. I expected that the entirety of the church, the entire church community, will come together and condemn what happened on Sunday. I expected that every person who believes in living God would come together and condemn that action. I'm still waiting. I expected that the president himself would speak to this matter and give a warning and actually fire people. He has not spoken. I'm not expecting that he will speak. The only thing that will happen, that for defiling the church of Christ, William Samoei Ruto, angalia kwa ukuta yale maneno yameandikwa hapo. Your kingdom has been weighed and it has been found wanting and it has been divided and given to your rivals. Mr. William Ruto, start packing. I want to tell you, nikiwa kwa madhabahu, there will be no shortcut. You must leave office. And thank God that watu wa Kenya wamekukubalia one term. Thank God at least you have what? One term. Because beyond that, there is no leadership for you, there is no administration for you, and we will hold you to account for the things that you have done against us as a nation. Our leaders, I want to appeal to you by the mercies of God. Hawa watu wa Kenya hawa wote, they are looking up to you. They are praying for you. They are standing with you. Don't betray us. Stand united. Stand united. And I'm very sure if you unite, Kasongo ni one term. Ama watu wa Murang'a mnasema nini? Mnasemaje? God bless you.
Thank you. Tumualike shemeji wetu, kiongozi wetu wa Ma, Senator Seki. Mwambie hi shemeji. Shemeji hi.
Thank you very much, Your Excellency. Your Excellencies, viongozi wetu wa kitaifa ambaye tuko nao hapa, kanisa letu la ACK, viongozi wote walioko hapa, washirika wa kanisa hili, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency, sitakuwa na mambo mengi, lakini nataka kushukuru Mungu kwa kutupatia uhai kuwa hapa leo, na kwa sababu yeye ndiye anatupatia uhai, yeye atatupatia uongozi, Mungu akitujalia 2027. Your Excellencies, nataka kusema ya kwamba mzee wetu kamanda amesema tuchunge mahali tunatoka. Na mi naona kama tayari Wakenya wamekubali mahali mimi ninatoka, na mahali my brother Ole Kenta anatoka, katika jamii ya Wamasai, tunasema ya kwamba tuko katika mwelekeo huu. Kwa nini? Hii serikali, Your Excellency Rigathi, tulichagua sisi wawili. Huku Masaini imetugandamiza na mambo ya wizi ya mashamba. Sasa sijui nyinyi mnapigwa na nafikiri nyinyi mnapigwa kwa sababu hawataki mtembee safari moja. Sisi huko ile shida tunatembea nayo ni mashamba. Ole Kenta ako na shida ya mashamba, mimi niko na shida ya mashamba katika Kajiado County. Kajiado yote ni tabu, watu wanalia. So tayari Wakenya pande hiyo Masaini wamechoka. Mzee wetu kamanda, hatuta hata kuwa na shida, hatutakuwa na shida ya kuambia Wakenya tunaelekea wapi. Na kwa sababu neno la Mungu limesema ya kwamba tusiogope, huyu Kasongo hata sioni tukiwa na shida kubwa, bora tu Mwenyezi Mungu hatuwezeshe tufike pale. Ukweli kabisa, Kasongo tutapiga 70%. Hatakosa kitu ya kuiba. Wachana na hii matisho anasema tutaiba kura, tutatumia serikali, tutafanya nini? Hatashindwa kitu ya kuiba. Iliyoko sisi tujipange hapa. Sisi tujipange wapi? Hapa. Na tusiaibishe Wakenya. Kwa sababu, Your Excellencies, wizi ambayo imekuwa kubwa sana katika nchi yetu ya Kenya imekera wananchi. Any programs ambayo inatoka katika serikali ya Kenya Kwanza ya hospitali, SHA ni shida, education ni shida. Sasa ameingia katika mahali ambaye sasa Wakenya wamekuwa fed up mambo ya kuua watu. Ameanza kwanza na Gen Z, sasa amerudi kutafuta kuua viongozi. Mimi nataka kumwambia Rais Ruto, hapo sasa mahali umekanyanga, sioni tukifika hiyo 2027. Sioni. Na kwa sababu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alisema ukiguza mmoja wetu tutafunga kila mahali. Mimi niko tayari, Your Excellencies, kufunga Kajiado. Tanzania hakuna kuingia na hakuna kutoka. Wacha wajaribu. Ama namna gani? Sijui Mheshimiwa Kalonzo yeye atafunga pande ile ya Coast. Si ni kweli? Sasa si kufunga na kura, ni kufunga kwamba hakuna mtu atatoka. Wacha wajaribu sasa walete hiyo maneno ya kuua wa viongozi wetu.
Rais Ruto, si wewe tu ndio utakuwa kiongozi. Hapa kuna viongozi na kutakuwa na viongozi pale mbele. Asante sana Your Excellency. Mimi nataka kusema asante, tuko pamoja, tutatembea pamoja na hakuna matisho. Asante sana. Na hatutaogopa.
No tuthiĩte wega. Haya, huyo ni Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Mwambie karibu cousin. Mwambie karibu cousin. Kuzo karibu. Asante. Sasa nataka tumwalike our cousin, kiongozi wa PDP kutoka Gusii Nation, the Honorable Omino Magara. Sema hi cousin.
Wapendwa katika Kristo, hamjambo? Nipungie mkono kama unaniona. Vika, nashukuru kwa nafasi. Na wewe unaitwa James kama mimi. Watu wanaitwa James ni watu wazuri sana. Asante kwa nafasi na ubarikiwe sana. Hi cousin. Hi cousin. Mna furaha? Kenya iko hapa and Kenya is united except for the thieves. Hello? Nimesema kitu? Ukiangalia hapa Kenya is united. Those fighting this unity by calling them tribalists, they are the tribalists and wezi wakora wa mchana. Mimi nimetoka Kisii. I don't want to bother my brother Matiang'i. Let me tell you, kama kuna watu wamekasirika nukaa kama amekula kasumba ya huyo mtu ni wa Kisii. Fred Matiang'i alikuja Kisii mara moja, Riggy G. Usibother Matiang'i, tumeleta Matiang'i juu, amedonate kazi yake chini, mimi na akina Onyonka, Barongo na wengine, Kisii imefungwa, yeye tumeleta hapa juu aunganishe pamoja na nyinyi na ile glue ya hapa, Kenya iwe moja. So don't bother him. And even he says, and atawaambia hapa, kama una bet kwamba utagawanyika, utachoma bet. Ukweli ni kwamba wako pamoja, and I think he should and he will provide the unity of this, all the right leaders together. Finally, huyu mzee anaitwa William Samoei Ruto. Mnalau niseme kidogo, sababu mimi nilikuwa na yeye na nilikuwa na Riggy G pale. Mheshimiwa Riggy G, mimi niliona mbele. Nikaona hii mtu kidogo maneno yake sio mzuri, nikakitoa. Kumbe niliona na Mungu alinitangulia, nikawacha Riggy G ndani, akaenda kuchinjwa. Wapendwa, let me tell you, this country requires a renaissance. This country requires unity, a unity of purpose. Let me tell you, it is here. Na kama hauko hapa, na lako haliko. Ole wako. So tukimalizia, huyu mzee namuita mimi, simuiti Kasongo, namuita Abunuwasi. Sababu Abunuwasi ni yule alipeana sufuria, akangojea kurudishia sufuria, akarudishia mwenye sufuria, mtoto wa sufuria. Sasa akaenda kuuliza sufuria mwenyewe, akasema sufuria ilizaa na imekufa. Kizaacho ufa, akakula sufuria ya mtu. Sasa yeye anachukua shamba yetu, shamba yetu, anajenga na pesa yetu, na anatuuzia pesa zetu. Sio ni Abunuwasi? I have no other story, but I can tell you the writing is on the wall. Watu watakula nyasi kama Nebukadnezar. Asante, Mungu awabariki.
Nataka sasa tumkaribishe ndugu yetu, our brother, the Honorable JB Muturi, tumsalimie. Hi bro. Hi bro.
Nimekuwa mrefu sana. The church na Wakristo, viongozi wote, God is good and all the time. Kuwa hapa leo na kwa kufika mapema, kwa sababu kama singekuwa mapema singesikia the powerful message that Reverend James gave us. In fact, it was Quite rejuvenating. Be strong, don't fear. Na sisi najua tuko namna hiyo. Sisi ni wale watu ambao uoga hatuelewi, hatuwezi uziwa, tukiuziwa hatuna pesa ya kununua. Sisi tuko hapo, ni wale wale. Katiguo ithuĩ nĩ arĩa tũtangĩenderio guoya nĩma. So Reverend James, asante sana kwa kutukumbusha. Nataka tu kutoa mambo kiasi hapa. Rais William Ruto amekuwa hapa Nyeri yapata wiki mbili zilizopita, akasema nyinyi si ndio mliniweka kwa kiti, mimi naweza achana na nyinyi niende nikatafuta wapumbavu. Mlimsikia akisema hivyo? Akasema nyinyi, yani sisi ndio tulimuweka kwa kiti, kwa hivyo hawezi kutuacha aende akatafute wapumbavu. Si tunajua pahali yako. Si tumemwona hata juzi alikuwa pahali, akiwa pale hata Ijumaa akasema wachana na Riggy G na Kalonzo hawana akili, nyinyi ni werevu zaidi. Eh? Huku alisema nyinyi ni watu wangu, siwezi kuwaacha niende nikatafuta wapumbavu. Akifika kwa wapumbavu anawaambia nyinyi ni watu mko na akili nyingi sana, wachaneni na wale Kalonzo na Riggy G hawana akili. Unajua, tunajua wakati anatukana hawa, sio hawa wawili anatukana, ni sisi zote anatukana, anasema hatuna akili. Wajua Reverend James, kuna hadithi tulipewa zamani tukiwa vijana wadogo. Fisi alienda akakula mbuzi, walipoisha akakuta hana kitu ya kukula, kaanza kumangamanga kidogo, hii watoto wake wako hapa sasa, na huyu ananuka kama mbuzi tu. Eh? Jameni, ni lazima tujue ni nani huyu tunazungumzia mambo yake. Huyu Kasongo huyu. Na you know, I don't understand. Unajua siku hizi anaita mikutano kubwa Ikulu, a sacred state house imekuwa headquarters ya UDA. Eh? Alafu anaambia watu, anaongeleza watu, intelligent people wameketi pale, wengine wanamwambia fire si fire, fire nini? Eh? Wanaambia Rais Ruto ni fire. Na mimi nakubali kwa sababu amesema akiwa pale. Na huyu ndugu yangu Riggy G anatuambia alimpatiza na jina, na hiyo jina likastick Soprano. Ako pale nikamwona akipiga makofi. William Ruto aliposikia watu wake akina Mungatana wanalalamika, hii mazungumzo mnafanya na ODM hatuelewi, sisi ndio watoto wako. Unajua ni wale watoto sasa. Fisi alianza kukula akisema ananuka kama mbuzi. Sisi tunaona kama unatutupa. Akawaambia msiogope. Hawa ndugu zangu nazungumza nao wa ODM, kila kitu kiko shwari. Tumekubaliana mambo mingi, lakini kuna kiti moja ambacho hawezi guza, kiti ya rais. Fire sifa yako pale. Amesema ile kiti ambacho haiwezi kuzungumziwa ni ya rais tu. What does that mean? Huyo mtu si ni fire si fire? Eh? Huyo mtu si ni fire si fire? Na Soprano akapiga makofi ati viti ingine yote is up for grabs. Eh?
Sasa mimi ningetaka kusema kwa sababu huyu mtu amejawa na uoga, akiona tumeketi hivi ameshikwa na uoga Eugene. Na ningetaka kama hiyo simu yangu inaweza iko kitu ningetaka tu kuwauliza. Juzi wakati ulikuwa kwa ile matanga ya kumzindikisha baba ya Mheshimiwa Wanjiku Muhia, niliambia Wakenya kwamba tarehe 5 na tarehe 6 mwezi wa Julai mwaka jana, huu mkora ambaye ndiye alisupply technology in a company inaitwa Smartmatic, Saturday and Sunday walishinda na hii kijana anaitwa Marjan Hussein Marjan ambaye ndiye CEO wa IEBC. Kwa sababu William Ruto amejua Kenya imehama. So hakuna njia ingine anaweza fikiria. Hata nishangaa wakati anazungumza yale akiambia watu hakuna viti ingine, kiti yake ndio peke yake. Alisema ati atashinda uchaguzi by between 2 and 3 million. You know, if you want to see a man hallucinating, it is William Ruto. Eh? But something surprises me. William Ruto has become, it is something you can discern about William Ruto. Mambo hii ya uchaguzi ameshikwa na kasumba. This is a guy called Winnick. Jamaa anaitwa Wicknell Chivayo. Na kuna picha zake hapa nyingi. Watu wa magazeti ningetaka waone kimtu kikubwa hivi. This man is a convicted fraudster kwa mambo ya kusupply electoral materials in South Africa, in Namibia. Kila akija huku Kenya anapitia Eldoret Airport. We must begin to ask, what is it that they do with William Ruto? Na mkimwangalia hapa, najua ndugu yangu Riggy G, najua hii kiti, hii kameza kamoja kako hapa unakajua vizuri ndugu yangu. Aka ni pale ndani kwa ofisi ya Ruto. What is it that Ruto does with these crooks? Jose Camargo kutoka Venezuela, huyu Chivayo kutoka Zimbabwe. Na ukimwangalia hapa, huyu Chivayo ako na connection na rais wa Zimbabwe Mnangagwa. Ndio huyu hapa, wako na Mnangagwa na wako na William Ruto. Story kule Namibia wanalalamika mambo ya uchaguzi 2024. South Africa in 2023 wanalalamika mambo ya the same same person. What is it is that he is doing with William Ruto every time he comes to Kenya? Wa Kenya, I just